Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kupeana upinzani. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 7 kupitia kwa Clement Mzize akipokea cross safi iliyopigwa na Pacome Zouzoua, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Na katika kipindi hicho cha kwanza dakika ya 45 tunamshuhudia mchezaji Pacome Zouzoua Profesa akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili mara baada ya cross safi kupigwa na Yao Attohoula Kouassi. Mpaka half time klabu ya soka ya Yanga ilikuwa ikiongoza kwa bao moja kwa mabao 2-0, lakini katika kipindi cha pili mechi ikawa na presha kubwa, mechi ikawa na mvuto mkubwa kutokana na matukio ambayo yameweza kujitokeza. Fahamu katika dakika 51 mchezaji Jeremia Mgunda aliweza kumchezea faulu mbaya Yao Attohoula Kouassi kumkanyaga kwa makusudi, lakini mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga hakuweza kuliona tukio hilo, lakini ingestahili kuwa kadi nyekundu. Na tunashuhudia katika dakika 56 golikipa wa klabu ya soka ya Yanga Metacha Mnata aliweza kumchezea Jeremia Juma Mgunda rafu mbaya, na rafu hiyo ikampelekea golikipa huyo kuweza kupewa red card mara baada ya kumchezea rafu Jeremia Juma Mgunda. Na ndipo tunaposhuhudia alipoingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Abutwalib Mshery kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya golikipa Mnata, lakini kuingia kwa Mshery basi akaweza kukutana na faulu ambayo ilipigwa katika dakika 63 na Jeremia Mgunda na kuweza kuiandikia klabu ya Tanzania Prisons bao la kwanza.